Mwanakombo ni mtoto wa ngapi kuzaliwa kwa upande wako?
Mwanakombo ni mtoto wangu wa kwanza kuzaliwa. Ana wadogo zake wengine lakini yeye ndio binti yangu wa kwanza.
Ah, ndo mtoto wa ujanani mwako.
Ndiyo.
Mtazamaji, tunaendelea kupiga stori. Huyu ni mama yake na Mwanakombo. Kama umekuwa ni mfuatiliaji wa stori hii hapa, unaweza ukawa sambamba na mimi kabisa kwenye stori hii hapa. Tulipiga stori na Mwanakombo na Mwanakombo alisema kwamba anatafuta mchumba na of course alifanikiwa kupata mchumba, na mchumba huyo alikuwa wa kutoka mkoani Dar es Salaam, akafunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka mkoani Tanga na of course akafanikiwa kuingia naye kwenye ndoa Mwanakombo. Sasa tupo na mama, tupige naye stori tuweze kujua safari ya mwanaye mpaka kuamua kutangaza kutafuta mchumba, maisha yake mengine ya kawaida kabisa ya Mwanakombo, tuweze kufahamu vitu hivyo. Ungana na mimi na of course, kama ni mara yako ya kwanza, make sure chini ya video hii hapa hayo maandishi mekundu ama meusi yaliyoandikwa subscribe, unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama kengele ili tuendelee kupata update kibao ambazo tunakusogezea hapa hapa kila siku. Hakikisha una subscribe ili usipishane na taarifa hizi hapa ambazo tunakuletea kila siku. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo, pole na majukumu.
Asante, pole na wewe.
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu.
Asante. Uliniambia Mwanakombo ni mtoto wako wa kwanza na of course ni mtoto wako wa pekee. Wadogo kwenye familia yako, yani kwa upande wa watoto wako, watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Na watoto jumla wanne, ila Mwanakombo ndo mtoto wangu wa kwanza. Yupo na wadogo zake. Ndiyo.
Ah, mtoto wako wa kwanza. Baba yupo?
Ndiyo.
Ah, yupo kabisa.
E, yupo.
Imekuwaje kuwaje mpaka Mwanakombo akaamua kutangaza hadharani kwamba anatafuta mchumba wakati ni binti mzuri na of course anaweza kupata mchumba huku huku? Imekuwaje kuwaje?
Mwanakombo mpaka kufikia kutangaza hivyo anatafuta mchumba, nafikiri kwa sababu wadogo zake walikuwa tayari washaolewa, afu akiangalia yeye ni mkubwa kuliko wadogo zake. Pia nahisi alihisi labda hawezi kupata mwanaume kwa sababu miaka imeenda, miaka yake ana miaka 30. Kwa hiyo alikuwa ameshakata tamaa, ndio maana akaamua kutangaza hivyo.
Ah, hivi kwamba ni ana miaka 30 kweli?
Ndiyo.
Na wadogo zake maana anayemfuata ana miaka mingapi?
Anayemfuata ana miaka 22.
Na ameolewa?
Ndiyo.
Ah, kwa hiyo aliona kwamba anazidi kuchelewa.
Ndiyo, aliona anazidi kuchelewa, akiangalia wadogo zake ambao wenyewe ni wadogo wameshaolewa, wameingia kwenye ndoa. Ndiyo.
Na wana familia zao.
Ndiyo.
Ilikuwaje kuwaje, ulijisikiaje alivyokuambia kwa mara ya kwanza kwamba mama, mimi natamani nitafute mchumba mwenyewe, yani nisisubirie niamue kutafuta mchumba mwenyewe?
Mimi kama mzazi kwa kweli, upande wangu mwenyewe ilikuwa inaniumiza kwa sababu ukiangalia kweli ni binti yangu wa kwanza, afu wenzio wameshaolewa. Kwa hiyo nikawa sina budi na mimi nikamruhusu aweze kutafuta.
Alijaribu kumshirikisha pia na babake au alikushirikisha wewe peke yako?
Hapana, babake hatukumshirikisha, tulijadili mimi na yeye. Kwa hiyo alivyonishirikisha mimi nikamruhusu.
Malezi yake, yani ukuaji wake ulikuwaje kuwaje? Na maanisha elimu yake pia alifika mpaka wapi, yani ilikuwaje kuwaje?
Elimu yake amesoma mpaka kidato cha nne. Malezi yake ni mtoto ambaye tu ana maadili mazuri, nimemlea mwenyewe hivyo.
Kwa hiyo ulikubali kabisa kwamba atafute mchumba?
Ndiyo, nilikubali.
Ulipokea taarifa, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kwamba alivyokuambia nimepata mchumba na mchumba baada ya kutangaza kwamba nimefanikiwa kupata mchumba?
Nilifurahi kama mzazi kwa sababu hilo ni jambo la heri. Ndiyo. Kwa hiyo nilifurahi hiyo taarifa kwa sababu kuolewa ni kitu ambacho alikuwa anakisubiri kwa muda mrefu, afu amepata hivyo mchumba. Kwa hiyo ni jambo la heri, nilifurahi kiukweli.
Wakati amekwambia kwamba nimepata mchumba, alikwambia ni mchumba aina gani?
Hapana, hakuniambia ni mchumba aina gani, lakini aliniambia amepata mchumba na sio muda mrefu atamleta nyumbani ili aweze kufuata process.
Ah. Yule mwanaume mume wake ambaye ameolewa naye, tulipiga naye story, yani tulifanya naye mahojiano, akatuambia kwamba alifuata taratibu zote za kukamilisha swala zima la ndoa. Ilikuwa ni kweli au alikuwa anatudanganya?
Ilikuwa ni kweli, alimleta nyumbani, alifuata process zote mpaka akakamilisha ndoa.
Ah, maana alilipa mahari, afuata mshenga, si ndio?
Ndiyo, alifuata taratibu zote.
Binti yako aliolewa ndoa aina gani? Kwa sababu mwanaume alisema ndoa yake haikuwa haba, na tulivyoenda kwake alituonyesha nyumba ambayo anaishi, of course nyumba nzuri kweli kweli. Ilikuwa ni ndoa ya namna gani?
Kwa kweli ilikuwa ni ndoa nzuri ya kifahari, yani ilikuwa ni ndoa ambayo ya kuweka historia. Ilikuwa ni ndoa ya kifahari hivyo, watu walienjoy, tulisherekea hivyo.
Asante ndugu mtazamaji, tunaendelea kupiga story na mwanadada na mama, sio mwanadada na mama yake Mwanakombo anatupitisha maisha ya Mwanakombo yalivyokuwa mpaka kufikia alipofikia kwa sasa hivi. Binti yako amekuwa ni maarufu baada ya kutangaza kwamba anatafuta mchumba na of course mambo yakaenda hivyo mpaka amefika sasa hivi. Binti yako mpaka sasa hivi ukiongea naye anasemaje?
Binti yangu kwa sasa hivi naweza nikasema anajutia kwa hatua aliyofikia. Kwa upande wake, yani anajutia, naweza nikasema hivyo.
Anajutia.
Ndiyo.
Alivyorudi kwa mara ya kwanza nyumbani, wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya kwa sababu alipata ndoa hivyo, tumesherekea, nimefurahi, ametimiza ndoto zake ambazo alikuwa anaziwaza kila siku zinamuumiza, lakini mwisho wa siku ndo hivyo tena ameenda akarudi. Kwa hiyo mi kama mzazi nilijisikia vibaya.
Binti yako kuna vitu ambavyo alitueleza alikutana navyo kwenye ndoa na ndio chanzo ambacho kimesababisha tufunge safari mpaka kuja kwako na kukutafuta kwa ajili ya kuongea nawe mama. Amekueleza ni vitu gani ambavyo vimesababisha mpaka yeye kurudi, yaani vitu alivyopitia kwenye ndoa yake?
Ndiyo, amenielezea, nilikaa naye chini, amenielezea kila kitu. Japo tunasubiri, mimi nasubiri huyo alokuwa mkwe wangu anielezee, je, hayo mambo ni ukweli au la.
Aliwaambiaje?
Alinielezea alivyofika kule, kwanza alikuta huyo mme wake kuna chumba alimwambia asiwe anakifungua. Baada ya hapo, katika kukaa kwenye ndoa, basi katika kukaa kwenye ndoa baadaye akamshirikisha. Ina maana yani yule mwanaume ana mambo anahusika na mambo kama haya ya madudu madudu, misukule misukule. Kwa hiyo mwisho wa siku akamshirikisha mwanangu Mwanakombo. Katika kumshirikisha Mwanakombo, Mwanakombo akawa anakataa, anataka amshirikishe sasa waungane wawe kitu kimoja na hayo mambo yake ya madudu madudu. Mwanakombo akawa amekataa. Alivyokataa Mwanakombo, baada ya kukataa akawa anaona mambo ya ajabu, mara amelala usiku amepigwa, mara kaamka ana majeraha. Kwa hiyo ndo mwanangu akakataa, baadaye akaamua kuondoka, ndo akarudi nyumbani kuja kunielezea.
Ah, yani, okay. Wewe najua ni mke wa mtu na amefuata taratibu zote, umekubali kumpokea?
Kwa hayo maelezo alonipa alokutana naye, hiyo situation alokutana nayo huko kwa mume wake, ilikuwa kama mi mzazi ilibidi nimpokee, nimsikilize kwanza. Ndiyo.
Ikitokea kwamba mume wake akasema hivi vitu ambavyo alivyosema sio vya ukweli, kama familia mtakubali au itakuwaje?
Sasa hapo inabidi tumsikilize kwa sababu muhusika ni yeye, na yeye ndo aloviona, yeye ndo aloenda kuishi. Kwa hiyo kama mtoto kathibitisha hivyo, inabidi hapo tena tukae chini tumsikilize yeye, yeye ndo alokuwepo kule.
Binti yenu kwa mara ya mwisho alisema kwamba yeye anataka talaka yake, hamna kingine ambacho anakihitaji. Akisema kwamba anataka talaka yake, mpo tayari kwamba binti yenu apewe talaka au nyewe wazazi mtafanyaje?
Sisi kama wazazi kwa kweli tupo tayari, ndiyo tupo tayari tu apewe talaka kwa hayo mambo alokutana nayo binti yetu, tupo tayari.
Kwa mtaki mkweli?
Sio hatumtaki, ila kwa hayo mambo kwa kweli hapana. Sidhani kama kuna mzazi anaweza akubali hayo mambo, mwanae aingie kwenye hayo mambo.
Hivi kwa mfano akipewa talaka, okay, maana yake mali itarudishwa au haitarudishwa?
Hapo sasa inategemea.
Ah, yani kama mwanaume akiandika maana yake mali hairudishwi.
Ndiyo, akiandika mwanaume mahali haiwezi kurudishwa. Ndiyo.
Bwana, ni story nzito kweli kweli. Binti yenu amesharudi nyumbani. Akatuambia kwamba likiisha hili swala atatafuta mchumba mwingine tena.
Nyie kama wazazi mshakaa labda kudiscuss kwamba ili swala litakaje?
Tumekaa na tumekaa naye binti yetu, tumeongea naye, tumemkataza tena kuhusu hilo swala la kusema atafute tena.